Hujajaa Roho Mtakatifu na upumbavu. Hata upumbavu sio tusi, sio mkanielewa vibaya. Upumbavu ni ule mtu anayefanya vitu ambavyo havielewi. Tunasema ni mpumbavu. Hata Biblia inasema usiwe mpumbavu. Kwa kama Mungu anasema usiwe mpumbavu, basi sio tusi, asingesema. Tunaelewana pamoja?
Amen.
Lakini tuna ujinga, ndio maana Biblia inasema Bwana wa dunia hii amepofusha fikra zao. Na Yesu alipokuja alidili na fikra za Watanzania. Sasa hivi ikisimama hapa niseme pokea benzi, hey, halo, hapa vumbi litatimka. Lakini ukisimama waambie toa, haiwezekani. Sasa kanuni mojawapo ya Mungu kubariki, Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hana uhakika kama atakipokea. Akihitaji kutoka kwako atakipata. Sijui kama tunasafiri pamoja, eh?
Amen.
Naona na mic imeamua kuzima kabisa. Ili tusiende sawa, lakini tutaenda tu hivyo hivyo. Asante. Hii naona ina nguvu zaidi. Sasa Yesu alikuwa na watu watatu, kuna Yohana, kuna Petro, alafu kuna Yesu. Alafu Biblia inasema mavazi ya mtu huyu mmoja yakabadilika, dimension ya kiroho ikabadilika. Sasa kuna kierere mmoja ambaye alikuwa na kierere, lakini kierere chake kilikuwa kina msaada. Napenda sana kujifunza kwa Petro. Alikuwa anafanya vitu ambavyo hajaambiwa, lakini vilikuwa vina msaada. Baada ya kutokewa na Musa na Eliya, wakazungumza naye. Haisemi wakazungumza. Naam, inasema wakazungumza naye. Tunasafiri pamoja, eh? Na sasa baada ya Petro kuona kwamba hivi tuko wote mlimani, alafu tumewaona wote, huyu amebadilika, tumenyamaza, alafu anakuja tena unazungumza naye. Ni hatari sana. Hata tukiwa kanisani, Mungu anaweza akaja akazungumza na watu, alafu wewe akakuacha. Na usifikiri kwamba utasikia sauti ya Mungu ikija inasema mimi ni Mungu. Hapana. Toka nimeanza huduma nimemtumikia Mungu kwa maumivu na kwa kulia. Maana mimi nitaka kukimbia kama Yona, nikapatiwa sehemu yangu. Lakini sijawahi kusikia sauti ya Mungu clear hata siku moja. Sijawahi kusikia. Lakini sauti ya Mungu nasikia kupitia neno lake. Mungu anazungumza kupitia neno. Kwa hiyo wingi wa neno ndio wingi wa sauti. Umejaza nini ndani yako? Umejaza movie. Haya. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwa hapa. Ukitaka nitafanya vibanda vitatu. Petro akajibu. Lakini mstari wa 3 anasema, na tazama wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akaona hichi kitu siwezi kuvumilia. Kwa kitu cha kufanya nidake hii grace ni sadaka. Anazungumzia aina ya sadaka ambayo anaitoa, anasema Petro akajibu akamwambia, na hakuulizwa, akamwambia Bwana Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwa mahali hapa, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe na kimoja cha Musa na kingine cha Eliya. Sasa Petro alimwangalia Yohana ametulia. Sasa ili mimi niweze kudaka hii pesa au tuweze kunufaika mimi na yeye, kiuhalisia anaona mimi na kiherehere na naona mlazimisha kufanya kitu ambacho alikuwa hataki, lakini acha mimi nijenge vibanda vitatu. Jambo la kwanza, asingejenga kibanda peke yake. Ina maana Yohana akiwa anataka au hataki, wataleta vitu.
Kibanda.
Sema pamoja, muda wako mlimani, kwa hiyo kuna gharama ya kushuka chini, alafu upande ulete vitu juu. Kumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini katika wale 12 aliwachukua wawili, lakini katika wale wawili walishuhudia kwamba kuna Musa na Eliya, lakini wakazungumza na yule mteule. Tunarudi kwenye Zaburi na kusema nitafutieni wacha, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Kwa hiyo kuna wacha Mungu aina mbili. Kuna wacha Mungu wanaoenda mbinguni na Mungu anawaona aliwafia, na kuna wacha Mungu wanaokaa duniani lakini wanaanza kudominate kama vile wana wa ufalme. Tunasafiri pamoja.
Amen.
Kabla baba yangu hajafariki, nilikuwa mtoto wa mbunge. Kwa hiyo nyumbani Tulikuwa tunatembea kama mtoto wa mbunge mpaka baba alipofariki. Sasa hivi nikisema namtaka Jeremuro, kipindi hiyo Jeremuro alikuwa anatawala, ni mara moja tu naweza nikazungumza naye. Kwa nini? Anaheshimu mtoto wa. Sisi kama tunaelewana. Hata katika ufalme wa Mungu, tunapokuwa kwenye ufalme, hajasema tunapokuwa mbinguni, anasema ufalme. Ina maana inatakiwa udominate kama mwana wa mfalme. Lakini Mungu anapokuja anaangalia mtu anayefanya agano na yeye kwa dhabihu. Kwa hiyo tunaona sadaka inafanya agano baina yako na Mungu. Tumekuwa na tabia ya kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, sisi kwa upande wangu. Unajua sadaka anazotoa Ibrahim? Unajua sadaka alizotoa Isaka? Au unataka Mungu wa aina gani asimame upande wako? Maana unapotaja hakikisha na wewe sadaka unatoa ni the same na waliotoa wao. Ndio utamuona Mungu kama wao. Nasafiri pamoja.
Amen.
Mstari wa 5 anasema hivi, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni. Kumbuka wakati Yesu anabatizwa, Mungu alipokuwa anamtambulisha anasema huyu ni mwanangu mpendwa. Lakini baada ya Petro kugundua njia nyingine ya kutoa sadaka, ikakamilishwa, msikilizeni. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo kuna neno ambalo limekuja kwa kuhusu, lakini unapotoa sadaka linakamilishwa, kwa sababu umeenda hatua ya tatu, mtakatifu wa Mungu aliyefanya agano kwa dhabihu.
Amen.
Sasa pamoja. Kwa hiyo uwe makini na utoaji wako. Jambo la tatu, sadaka haikupi mazao, bali inazungumza na ardhi unayolima ikupe mazao. Unapohitaji kazi, sadaka haikupi kazi. Unapohitaji uzao, sadaka haikupi uzao. Ila unapotoa sadaka inazungumza kwenye ile ofisi ambayo ulikuwa unaitamani kufanya kazi. Inazungumza kwenye yale ile ardhi ambayo unalima ikutolee mazao. Na pamoja. Kwa hiyo unageuka kuwa ushuhuda mbele za Mungu. Nasafiri pamoja.
Amen.
Kwa hiyo inakuwa kama tunasema, inakuwa kama evidence ya Mungu kwamba huyu mtu anatoaga, kwa hiyo lazima abarikiwe. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sadaka tunasema ni ufunguo, inafungua vitu vya kiroho. Namba 4, Mungu hakupi kitu kama hana uhakika wa kukipokea. Naomba nirudie tena kwa msisitizo. Unapoomba, kama Mungu anajua hana uhakika kikihitaji atakipata kwako, hakupi. Unaweza ukawa unaomba kazi, Mungu hata kunyang'anya kazi, lakini anaweza akasema katika mshahara wako wa kwanza, kanisani kwangu hakuna kinanda weki. Alafu mshahara wako wa kwanza ni milioni. Ukiimagine ndio ya kwanza kuishika, hujawahi kushika kabisa. Aise kutoa ni Mungu. Kwa hiyo na yeye kwa sababu anajua huyu hawezi kutoa na mimi siwezi kumpa. Sio kwamba akupi kwa sababu hakupendi, akupi kwa sababu anataka uinue level ya kiroho. Ufike sehemu ambayo unajua hii milioni na Mungu niliyembeba, milioni kidogo kuliko Mungu niliyembeba. Kwa hiyo hata akiniambia nipe naweza nikampa kwa sababu najua ninapotoa ndio napokea. Sisi kama tunasafiri pamoja. Kwa hiyo nasubiri kwanza ukomae kiroho. Kuna kipindi kimoja nilikuwa namuomba Mungu sana nipate mke. Na nilifunga, ndio nilikuwa naanzaanza kuingia kwenye utumishi, na kilichofanya niingie kwenye utumishi ni kwamba nilikuwa nasikia mchungaji mmoja anahubiri, alafu akahubiri kitu ambacho kwenye Biblia si sawa. Kwa hiyo mimi nikawa nataka niingie kwa kushindana. Kumbe ilikuwa ni Mungu ananiita. Nikakimbia mwanamke mmoja anaitwa Vero wa Kipara. Nikalipa mahari, alafu tukapanga na harusi. Nilipofikia kupanga sehemu ya kamati kakaa. Na baadaye nikaja nikagundua kwamba shangazi yake anawadharau wazazi wake kwa sababu hawana uwezo. Nikagundua mimi sitaweza kuwasaidia wazazi wake, alafu niilinde familia, nitunze familia yangu.
Kwa hiyo nilichoamua ni kwamba nikamwambia yule dada, ni kitu gani ambacho unakipenda sana, passion yako ni nini? Akaniambia mimi napenda kuwa msusi. Nikatafuta chuo Arusha, nikamlipia ada ya miezi 6 ili asome. Mimi nikiwa napambania familia yangu, yeye apambane atajua kwa wazazi wake. Baada ya yule dada kwenda, tukawa tunatofautiana. Lakini kila tukiangalia tofauti, mara hizi tofauti sio ya kutugombanisha. Ikafikia sehemu nikajikuta nilifanya maamuzi tu, nikawaambia wanakamati sioni. Hata kipindi kile wakati nakuwa wazazi wangu walikuwa wanajua kwamba nikisema kitu ndio hicho kinachokuwa, hakibadiliki. Kwa hiyo niliposema sioni, kaka yangu akasema basi kama amesema, nikashasema hivi. Lakini